Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ameomba usaidizi wa Kenya katika kuondolewa kwa vikwazo vya kigeni vilivyowekewa nchi yake na mataifa ya Marekani na Uingereza. Wakizungumza hapa Nairobi katika ziara ya siku mbili ya rais huyo, Rais Kenyatta alitoa wito kwa mataifa husika kuondoa vikwazo hivyo kwani vilikuwa vimeathiri pakubwa shughuli katika taifa la Zimbabwe. Marekani iliweka vikwazo hivyo miaka 20 iliyopita na kuongeza muda huo siku 5 zilizopita, ikisema Mnangagwa amekosa kutekeleza ahadi ya kuleta mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi nchini humo. Kando na hayo, mataifa hayo mawili yalitia saini mikataba kadhaa ya ushirikiano katika sekta mbalimbali.
Illegal sanctions that have been imposed on that country and continue to cause undue problems, issues, and trouble for the people of Zimbabwe. And this we consider to be unfair, for these hardships are artificially created, and we continue to call on the international community to remove these illegal sanctions.
I thank Kenya for this support and solidarity for Zimbabwe in the call for the unconditional removal of unilateral sanctions that were imposed on Zimbabwe by some Western countries.